Amen.
Neno lake linaongea ukweli kumuhusu. Haleluya. Wewe ukitaka kupika chakula ambacho hujawahi kukipika na umekinunua supermarket, wewe unafanya nini? Si unafuatilia yale maandiko. Chemsha maji vikombe 3. Usiweke chumvi bali weka sukari. Haleluya. Weka iliki kijiko kidogo. Ukiweka kijiko kikubwa utakula chakula ukiwa unalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, so ni kitu gani kitakufanya upate matokeo? Ni wewe kufuata kile kimeandikwa kwa ile product. Bwana Yesu asifiwe. Chukua chumvi, weka chumvi baada ya dakika 15. Wewe ukiweka baada ya dakika 17 ushaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kukula chakula ambacho kingekaa kama mchele, unakunywa uji wako. Uzuri ni pesa ni yako, hatukwambii, na uzuri ukipitia hayo mapito uko mwenyewe. Haleluya. So kama basi maelezo ya vyakula yanaweza yakakufanya ukapata jibu, inakuwa vipi kuhusu maelezo ya huyu Mungu? Hata kujibu. Haleluya. So basi inatuonesha kwamba katika ombi lolote his word is evidence. Katika ombi lolote neno lake ni ushuhuda tosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanya jambo kinyume na neno lake. Haleluya. Chochote anachokifanya kinaendana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. Amen.